Kwa majina naitwa Abduli Juma Jimson, ni muasisi wa taasisi ya New Face Creative, na leo tumekuja Tuangoma kuwatembelea watoto. Ni kawaida yetu huwa tunakuja pale tunapojaliwa tukipata chochote kuwafikishia, kwa sababu ni watoto ambao wanahitaji matunzo, wanahitaji faraja, wanahitaji upendo. Lakini pia tutoe shukrani zetu za dhati kwa jamaa na Printer ambao wao ndio wametufanya leo siku ya leo sisi kufika hapa, kwa sababu wao wametoa chakula na pia wametoa daftari, ingawa daftari bado hazijafika kwa sababu bado zinawekewa makava, lakini na imani mpaka wiki hii zitakuwa zishafika. Wito wangu ni kwa wadau na kwa watu maarufu kwamba chochote watu mnachoweza mkakipata, yani chochote kitu ambacho mnaweza mkawa nacho, ni vizuri kuja kuwaona watoto ambao wanaishi Tuangoma. Ni watoto ambao wanahitaji vitu vingi, kuna wanahitaji bima za afya, wanahitaji mavazi, wanahitaji chakula. Kwa hiyo tunaiomba serikali pia ikumbuke kwamba kuna watoto kama hawa bado wana changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ingekuwa ni vyema zaidi kama Dada Ummy ambaye ni naibu waziri Wizara ya Ajira wangetenga hata fungu lolote ambalo linaweza likawa linawawezesha watoto kama hawa, kwa sababu bado wana changamoto nyingi sana na bado hawajaweza kufikiwa na wale wahusika wenyewe. Kwa hiyo tunaiomba serikali itege jicho lake kwa utulivu kabisa, waweze kuwasaidia watoto, waweze kutimiza ndoto zao, ili na wenyewe pia baadaye wawe na maisha yao tegemezi ambao nadhani watakuwa na familia zao. Kwa hiyo ombi langu mimi ni pia na kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuweza kusaidia hawa watoto kwa sababu bado wana changamoto, uzio wa shule, kuna changamoto nyingi ambazo zimetokea kipindi cha nyuma. Kuna mambo yalitokea tokea ya hapa na pale, watoto wamefanyiwa vitendo ambavyo vilikuwa sio vizuri, vilikuwa vinachafua CV ya shule. Lakini tunachokiomba kwa unyenyekevu zaidi, mama, tunaomba uisaidie shule hii. Tunamuomba waziri wa elimu Ndalichako aguswe, afike hapa, nadhani watoe maelekezo watu waweze kujengewa fence, lakini pia watoto kuweza kupewa kipaumbele kuangaliwa, kwa sababu tusiangalie watu ambao ni wazima, tuwaangalie pia na hawa, kwa sababu wengine ni mayatima, wengine pia hapa wana wazazi, lakini wazazi hawana chochote kitu. Kwa hiyo ni vyema tukaunganisha nguvu kwa pamoja ili kuweza kuwasaidia.
Mimi kwa majina naitwa Zainab Hamu Abdul, ni mkurugenzi wa New Face Creatives. Kama tunavyofahamu, New Face Creatives ni taasisi ya vijana. Sisi kama vijana tuna focus katika kuisaidia jamii. Leo hii tumekuja hapa Tuangoma kuwatembelea watoto, na hawa ni watoto ambao ni walemavu ambao wasioona. Sasa tumekuja leo, tumekuja na kile ambacho tulichonacho kidogo, lakini pia hichi tulichokuwa nacho tunamshukuru Mungu, Jamana wameweza kutusapoti, Jamana Printers, na ndio maana leo tumefika hapa. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau, tunawaomba mkaribie sana shule hii muweze kuwasaidia watoto hawa. Watoto hawa wapo muda wote katika shule hii, karibuni sana muwasaidie, wana matatizo mengi, yani maisha yao ni problem. Kwa hiyo wanatuhitaji sana na sisi ndio macho yao. Kama tunavyofahamu au kama tunavyojua, watoto hawa wanasoma. Na kama wanasoma basi kama tumboni kuna njaa, yani kama tumboni hamna chochote watoto hawawezi kusoma. Kama tumboni hakuna chochote watoto hawawezi kucheza. Kama tumboni hakuna chochote basi mtoto hawezi kufanya jambo lolote la maendeleo. Nani wa kuwapa chakula watoto hawa? Ni sisi hapa. Kwa hiyo sisi tujichange change vyovyote vile, lakini pia kuna wadau ambao wanajiweza wenyewe, waje hapa waangalie watoto hawa na baadaye Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa.
Kwa majina naitwa Betha Peter Jimotore, ni mwasisi wa New Face Creatives. Wito wangu kwa wanajamii wote, wito wangu kwa Tanzania yote, sisi wote ni Watanzania. Watu wote tumetoka katika changamoto tofauti tofauti. Hawa watoto wanaishi mazingira ambayo ni hatarishi sana. Yaani ni maisha magumu ambayo wanaishi. Watoto hawa ni vipofu wa macho, hawana mtu wa kuwatazama. Wanaishi shuleni, shule haina uzio, hawana walimu wa kuwasaidia katika masomo yao, wao kama wao. Wanasoma na watoto ambao wanaona. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, chochote kile utakachokuwa nacho, 500, 200, 300, 100 ngapi, changia. Tuone New Face Creatives. Ukishindwa zaidi njoo shuleni. Shule inaitwa Tuangoma, iko hapa Kigamboni.
Naitwa Swide James, ni mwenyekiti wa New Face. Kwanza moja kwa moja nitoe shukrani zangu kwa Jamana walioleta bidhaa hizi. Kwa kweli zimefika salama kwa watoto. Lakini kubwa ambalo nataka kuongelea, New Face Creative inajishughulisha na burudani Mazingira. Kwa hiyo kama mtu yoyote, wewe kijana, baba, mama, una sherehe yako, una birthday party, una kitu chochote, tunakukaribisha uje Tuangoma kwa ajili ya kula na watoto, kusherehekea na watoto. Lakini vile vile kuna mazingira, unaweza ukajitolea kuja kufanya mazingira, burudani kwa ajili ya watoto. Lakini pia tunaomba serikali iweze kututolea macho na kutusaidia kwa hatua nyingine zaidi.
Yaani lengo letu kuwasaidia hawa watoto. Kama hivi leo tumewaletea chakula kidogo tulichokipata, tumetokea kuwaletea. Tumewaletea taulo za kike ambao mabinti waliokuwa wakubwa wakubwa. Kwa hiyo tunaomba wadau wote mtusaidie ili tuwasaidie watoto hao ambao wenye ukosefu, wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Wande Solomon Mkonyi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Tuangoma. Nina furaha kubwa kwamba siku ya leo hii taasisi ya New Face Creative Tanzania imefika mahali hapa kuja kututembelea, na mwezi huu ni mwezi mfungo ambao Waislamu wote wamefunga, na hawa watoto msiwaone kwamba hawaoni, ila wamefunga pia. Tuna watoto wengi ambao nilikuwa naongea nao wamefunga na wametuletea vyakula mbalimbali hapa, wametuletea mchele, wametuletea tambi, na walishai kufika tena wakatuletea vyakula vingine na sukari na kadhalika. Na leo pia wamekuja mwezi huu mtukufu, wamekuja kututembelea. Na washukuru sana, watoto hawa watafurahi sana kwa sababu na wenyewe wamefunga, wataweza kupata chakula hapa cha kuweza kuwasaidia kipindi hiki cha mfungo. Pia naomba na taasisi mbalimbali ambazo zina moyo kama hawa taasisi ya New Face Creative Tanzania waweze kujitolea na waweze kuwa na moyo kama huu wa kusaidia watoto wasioona. Watoto hawa wana changamoto nyingi, wana changamoto za vyakula, wana changamoto za uzio, kwa sababu watoto hawana uzio hapa, ni rahisi kuweza kupata madhara yote yale. Kwa hiyo naomba watu wenye mapenzi mema wajitolee kuweza kusaidia vitu mbalimbali katika shule hii ya Tuangoma. Ina matatizo ya madarasa na matatizo ya ofisi na matatizo mengi, hata maji ni tatizo kwa sababu mota iliyopo ni ndogo na inachoka wakati mwingine. Tunaomba taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali wenye mapenzi mema wafike mahali hapa, waunge mkono taasisi ya New Face Creative Tanzania kuweza kusaidia kama walivyofanya wao, kama mwenye chakula, mwenye msaada wote ule katika kusaidia katika shule ya msingi Tuangoma au kwenye hao watoto wasioona, basi tunamkaribisha sana. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa serikali. Tunaona juzi wametukumbuka, wametuletea walinzi wawili mgambo. Nafikiri nao wameweza kupaza sauti na kuona kwamba hili swala linahitaji kweli msaada katika shule ya msingi Tuangoma. Pia salamu hizi ziwafikie TAMISEMI na wizara maalum inayohusika na mambo ya watoto hawa, kwa sababu watoto hawa wana matatizo ya chakula kwa miaka mingi, nafika hata mitatu sasa. Basi wizara yenye mamlaka hayo ifanye kazi hiyo, iweze kuangalia sio Tuangoma tu, lakini Tuangoma kipaumbele, sababu matatizo ya Tuangoma ni mengi, ila waangalie kwa kiwango cha juu watoto wenye mahitaji maalum, na ikiwezekana wakiwa na nafasi waje wawatembelee na kusikiliza matatizo yao ili kuweza kutusaidia. Nashukuru sana na naomba mzidi kuwaunga mkono hawa taasisi ya New Face Creative Tanzania.
Kwa majina naitwa David Patrick Kulinga, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Tuangoma iliyopo kwenye wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam. Mimi kwa kipekee sana kwanza niwashukuru kampuni ya New Face. Ni watu ambao wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara na wakitusaidia kutatua hizi changamoto zetu. Tunajua wao peke yao hawawezi kuzimaliza hizi changamoto, lakini kwa ushirikiano tunaweza tukazimaliza. Hebu fikiria, wameweza kutoka umbali waliotoka wakatuletea vyakula kwa ajili ya hao watoto. Hao watoto wana changamoto ya chakula. Hapa wanakaa kama bwenini, lakini hawana wazazi. Wazazi wetu ni sisi wananchi ambao tunawatazama. Fikiria serikali peke yake inatoa shilingi 350 kwa mtoto kwa siku. Sio kwa mlo mmoja, 350 kwa siku. Kwa kweli watoto hawa wanahitaji faraja sana. Inawezekana kabisa nyinyi wadau wengine mnakula chakula mnasaza, lakini mara nyingine watoto hawa wanalala bila kula. Kwa hiyo wanahitaji kabisa kusaidiwa kwa hali yoyote ile, kwa sababu unapomsaidia mtoto huyu ambaye baadaye na yeye anahitaji ajisaidie, na yeye awe afisa elimu, na yeye awe mkurugenzi, kwa sababu wakurugenzi wapo tunawaona walemavu wa macho, wengine makatibu wakuu, lakini wote hawa ni kwamba wametengenezwa na wamesaidiwa, peke yao hawawezi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, tuwaangalie watoto hawa, lakini pia wadau tusaidiane, kwa Kwa sababu shule haina uzio, ina shida ya chakula, ina matatizo ya maji, vyumba vya madarasa, changamoto ni nyingi, madawati ya shida. Kwa hiyo haya yote peke yetu hatuwezi kuyamudu, lakini mdau mmojawapo ni wewe na mimi. Kwa hiyo niwashukuru sana kampuni ya New Face, mara zote wanakuja kuwatembelea, wanawapa watoto madaftari, wanawapa uniform. Hizi zote sio kama wao wana ziada, ila ni kwa ajili ya upendo wao ambao wametuonyesha kwetu sisi Wanatuangoma. Na sisi Wanatuangoma kupitia wao tunawashukuru sana, na tena tunaomba waendeleze hizi juhudi na tuwaunge mkono mara zote wanapotujia kutuomba kwa ajili ya hii shule.
Kwa jina naitwa Juma Asumani Mchekenje. Nashukuru sana New Face, ametuletea ndizi tumekula hapa pamoja na mchele na tambi na vyakula vyote. Kama kuna wengine watu waje kutupa msaada, hatuna shida ya madawati na fence, shida ya maji na shida ya vifaa vya michezo kama vile kamba kwa wanawake, na sisi kama vile wanaume mpira una kengele ndani.
Kwa majina naitwa Emily John Odero, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Tuangoma. Tunawashukuru sana wageni wetu New Friends kwa kutuletea vyakula hivi. Tunashukuru sana, Mungu awabariki na waongezee.
Amen.
Sisi kama wanafunzi shuleni tuna changamoto nyingi. Kwanza, madawati machache shuleni. Tunapata shida. Dawati moja tunaweza tukagombania watu wengi. Kwa hiyo tunapata shida kama sisi hapa siona, tunapata shida sana. Hata tukirudi kwenye vitabu, hatuna vitabu sisi. Yaani tunategemea wale wanaona ndio watusomee, ndio tupate muda wa kuandika. Kwa hiyo tunachelewa kuandika hata kufanya kazi za darasani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.